Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Nilipigiwa simu kutokea Ikulu kupewa pongezi Diamond Platnumz. Hicho ni kichwa cha habari tu, stori yake inafuata muda sio mrefu. Kumbuka ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2017, mwaka jana. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipiga simu kwenye kipindi cha Clouds 360, kipindi cha asubuhi kutokea Clouds TV, na kuzungumza na watangazaji. Baadaye pia akahitaji kuzungumza na Diamond. Moja kwa moja alizungumza na Diamond Platnumz. Wakati huo Diamond alikuwa yupo kwenye zile mishe zake za utengenezaji wa website yao kama WCB kwa ajili ya mauzo ya nyimbo zao na kuhakikisha wanapata faida juu ya muziki wao. Diamond alipata nafasi ya kuongea na Rais JPM John Pombe Joseph Magufuli moja kwa moja, na akajaribu kuweka wazi mahitaji, vile vitu ambavyo wao kama wasanii wanahitaji watatuliwe, ambavyo vinaonekana kuwa kama tatizo kwenye tasnia ya muziki na burudani kwa ujumla hapa Bongo. Hivi leo tunazungumza, Diamond sasa anaonekana kuingia mgogoro na naibu waziri wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Juliana Shonza. Kama unakumbuka vizuri juu ya kauli yake ya kwamba msanii ukifungiwa nyimbo yako hapa nchini hautaruhusiwa hata kuiperform nje ya nchi ya Tanzania. Na kauli hiyo ilikuja ni ile siku ambayo kipindi cha burudani kutokea Clouds FM cha XSL kilikuwa live kwenye jengo la BASATA, Baraza la Sanaa la Taifa hapo Dar es Salaam. Walimwalika pia Waziri Shonza, alikuwepo pia mtunzi Mwanagenzi, mtaalamu wa lugha Oni Sigara, walikuwepo pia wasanii mbalimbali akiwepo Vanessa Mdee wa kazi na wengineo. Diamond siku hiyo alikuwa ni kwenye ule uzinduzi wa albamu yake ya Boy from Tandale. Wakati tamko la naibu waziri huyo linatoka, Diamond tayari kwa ana listi ya nyimbo ambazo zimefungiwa hapa Bongo kwa ajili ya kuziperform kwenye stage ya uzinduzi wa albamu yake ya A Boy from Tandale. Wote tunakumbuka Diamond Platnumz amerejea Tanzania kutokea Kenya. Ilikuwa ni siku ya Jumapili, na Jumatatu wiki hii akapata nafasi ya mwaliko wa interview ndani ya Times FM kwenye kipindi cha The Playlist. Interview imefanyika na tumeona majibu ya Diamond jinsi ambavyo alikasirika sana kwenye interview, akawaka kinoma, akamlaumu sana naibu waziri Shonza, ikiwemo kutaja gharama ambazo yeye anazitumia kwenye kuandaa muziki wake, ikiwemo kuwagharamikia wasanii wake Harmonize. Kataja ile video ya kwanza Aiyola, video tu ambayo iligharimu shilingi milioni 39 za kibongo. Video ya pili kutoka kwa Harmonize iligharimu kama shilingi milioni 51. Hivyo ni fedha nyingi sana ambazo wao kama wasanii wanajaribu kuzitumia, hivyo anaonekana kukerwa na kufungiwa kwa nyimbo zake. Diamond amekumbushia tena kwamba alipigiwa simu kutokea Ikulu, yani Ikulu yenyewe ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sasa ni JPM. Anasema alipigiwa simu kutoka Ikulu kupewa pongezi kwa kupata nafasi ya kuperform katika sherehe za ufunguzi wa Kombe la Dunia 2018. Wote tunafahamu zinafanyika kule Urusi. Anasema alipigiwa simu kutoka Ikulu kutoka kwa mzee mwenyewe, yani mzee mwenyewe Rais JPM, kwamba mzee alifurahi sana na Diamond kupata mwaliko huo wa huko kwenye Kombe la Dunia, na kwamba kabla ya kuondoka pia anaweza kuandaliwa kitu chochote kwa ajili ya kwenda kuwakilisha vyema taifa la Tanzania na kwenda pia Ikulu kubarikiwa. Kumbuka hii pia inasubiriwa kwa hamu kubwa sana. Diamond kutoka Tanzania ni msanii pekee, lakini pia yupo msanii kutokea Afrika ya Kusini Cassper Nyovest ambaye yeye alipata nafasi ya kwenda moja kwa moja kurekodi na Jason Derulo kwenye studio moja kule nchini Marekani kwa ajili ya kutunga ule wimbo wa pamoja ambao ni muunganiko wa wasanii mbalimbali. So Afrika ina wasanii kama watatu hivi, kama wanne hivi, Diamond akiwa ni mmoja wapo. Na haya ni mambo ambayo bado yanaendelea kuhusiana na bifu la naibu waziri pamoja na Diamond, linaenda kimedia media hivi. Tumeona majibu ya waziri pia Shonza wakati akizungumza na Times FM leo mapema asubuhi, amezungumza kwamba yeye hawezi kujibu maswali ama hawezi kumjibu Diamond. Kuna ule utaratibu wa kufuata, anaweza kwenda ofisini na kupeleka malalamiko yake, yeye hawezi kujibu mambo ya kwenye mitandao. Hiyo ifahamu pia kwa sasa, nawe pia unao nafasi ya kutuacha na maoni yako chini ya video hii. Mimi naitwa Madi Rashid kwenye Twitter pamoja na Instagram, natumia Madi Rashid _HD. On Facebook natumia Madi Rashid HD.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.